Nilipo nipo kwenye kaburi moja kwa ajili ya kukupa zile taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Mbele yangu ninaye Mikoi Kisugu, tunakwenda kuziangazia taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Mikoi, heri.
Heri, mambo vipi?
Uzima upo?
Salama, namshukuru Mungu. Habari zaidi?
Umeamkaje bwana?
Allah anaendelea kutenda, niko na afya njema alhamdulillah rabbil alamin. Jambo jema.
Familia iko poa lakini?
Yes, kumshukuru kabisa kabisa kabisa.
Swadakta.
Familia iko poa, naamini kwamba kungekuwa na jambo lolote la mabadiliko. Tuko katika dunia ya teknolojia, kwa maana kwamba ningekuwa nimepata taarifa kupitia simu, kwa sababu bwana mzee kuna hali imekwenda tofauti. Lakini kila jambo liko vizuri na kila jambo liko sawa sawa. Kwa kutumia ninyi Chapesa Mzinze, kwanza niwashukuru sana Watanzania, hususan wale watu ambao wa kwangu wa karibu, ndugu na jamaa na marafiki, walinipa support kuhusu 40 ya mama mkwe ambayo nimemaliza jana, alhamdulillah rabbil alamin. Jambo la kumshukuru Allah, lakini pia niwashukuru sana wale ambao wote walinipa support katika kipindi kigumu na kumalizia msiba jana, kuweka 40 ya mama yetu na kumsomea hitima. Sema alhamdulillah, niwashukuru sana na Mwenyezi Mungu ndio mlipaji sahihi, atawalipa kwa kile kitu ambacho walichokifanya juu yangu.
Bwana Mikoi, mimi nataka nianzie hapa kabla sijataka kufika mbali. Taifa Stars uliiona lakini?
Yes.
Ngoma ilifana.
Taifa Stars niliona mambo yalikuwa mazuri. Lazima nichukue nafasi hii niwapongeze sana wachezaji wa timu ya taifa Tanzania kwa namna ambao wamekwenda kutupambania Watanzania. Niliwahi kusema taifa hili lina watu zaidi ya milioni 60. Kamanda Mohamed Morocco amewachagua watu zaidi ya 24 kwenda kutetea watu zaidi ya milioni 60. Wachezaji 11 walioanza walikwenda kutoa jasho na damu, waliokwenda kupambania nchi, matokeo yake tumeweza kupata pointi 3. Lakini niwaambie ni jambo ambalo linahitajika sana mwendelezo. Haya mashindano mpaka kusha tunahitaji kuona Tanzania tumekuwa mabingwa wa CHAN kwa mara ya kwanza. Leo hii yako mataifa ambayo yametangulia wameweza kuchukua ubingwa wa mashindano ya CHAN. Watu ambao inasemekana waliochukua mara nyingi zaidi ni yule mtu ambaye aliyechukua mara mbili. Maana wanakwenda kuzungumzia Morocco, wanakwenda kuzungumzia Kongo. Hawa ndio wamepata bahati ya kuchukua mara mbili katika haya mashindano. Kimsingi timu nyingi au bara nyingi, nchi nyingi za Afrika zimechukua mara moja moja. Nasi tunakwenda kuingia kwenye historia mwaka huu ya kuona namna ambavyo tunakwenda kuchukua mabingwa wa CHAN. Sio kazi rahisi, sio kazi nyepesi, na hatuwezi kwenda kuwa mabingwa wa CHAN kwa histori. Tunaweza kwenda kuwa mabingwa wa CHAN kwa uasilia, kwenda kupambana kwenye jasho na damu. Wamba wale 11 watakapokwenda kupambana katika uwanja wa Benjamin Mkapa, sisi wa Tanzania ambao takriban milioni 60 tuko nje, tunatakiwa kwenda kuwapa support kuhakikisha kwamba tunakuwa mabingwa wa CHAN. Leo hii niseme kitu kimoja tu kidogo. Uwanja Benjamin Mkapa unajaa watu 60,000. Dar es Salaam ina watu zaidi ya 80,000. Tanzania taifa hili lina watu zaidi ya 60,000. Inawezekana milioni 60. Wana Dar es Salaam peke yake milioni 8. Tukiamua kuhamasishana kujitoa ukweli katika uzalendo timu yetu ya taifa ya Tanzania, wana Dar es Salaam pekee tunaweza kwenda kujaza uwanja Benjamin William Mkapa. Hawa wengine tukawapa nafasi ya kuweka screen kubwa, wakatulia kwenye mikoa yao, wakaangalia burudani, wakaisupport timu ya taifa ya Tanzania. Mimi naamini kwa mwanga namna ambavyo vijana walivyoonyesha performance ya vijana juzi tulivyoiona katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mimi naamini tutakwenda kutengeneza historia kubwa na kwenda kuchukua ubingwa wa CHAN. Ila kuna utofauti, kuna kusapoti timu ya taifa na kuna kusapoti mashindano ya CHAN.
Weka sawa hapo.
Tulichokionyesha Watanzania ni kuisapoti timu ya taifa, sio kusapoti mashindano ya CHAN. Juzi tumejaa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa sababu tumekwenda kuisapoti timu ya taifa ya Tanzania. Mashindano ya CHAN yaliendelea jana, tumeshuhudia Madagascar wamefanyaje? Wamecheza. Leo ukienda kuangalia katika ule uwanja wa Tanzania ambao tunaishi mkoa wa Dar es Salaam, hatukuonyesha kwenda kusapoti mashindano ya CHAN, maana yake hatukuwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Umeelewa vizuri au nirudie?
Na noti.
Kinachotakiwa tusapoti mashindano ya CHAN kwa faida ya taifa hili. Faida maana yake tutakapokwenda kujitokeza kila mechi tukwenda kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa, waandaaji wenye mashindano haya pindi endapo hapo baadaye tukafikiria kuandaa tena haya mashindano, basi iwe kazi nyepesi kwenda kuwashawishi shirikisho la soka katika bara la Afrika waweze kutuamini, wajue kwamba hao ni watu wa mpira,
Kakasi usiwepo.
ili ukakasi wa mambo usijokeze. Lakini hata hivyo niseme kipekee, Nimpongeze sana mkuu wa mkoa wa Mwanza RC Mtanda, ameleta watu Dar es Salaam zaidi ya watu 1000. Kwa nini nimeanza na Mtanda aliyakuwa baadhi ya mikoa wengine ma-RC wamefanya? Nimeanza na Mtanda kwa sababu Mtanda ndio alikuwa kioo cha kuona namna ambavyo alichofanya wewe madisi wengine wakaja nyuma wafanyaje? Wakasupport. Lakini nimpongeze sana mkuu wa wilaya ya Ilala Mheshimiwa Mpogoro, amefanya kazi kubwa. Nimeshuhudia kwa macho, tulikuwa wote katika uwanja wa JK, ametoa jezi zaidi ya 2000 kuona namna ambavyo Watanzania wanapendezwa na kwenda katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ya mwisho nimpongeze sana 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 mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam DRFA Lameck Nyambaya. Chama DRFA yeye ndio mwenyekiti, kimetoa tiketi zaidi ya 500 kuona namna ambavyo wana Dar es Salaam, wana wa Pwani wanakwenda kuisupport timu. Wamefanya kazi kubwa, wanafanya kazi nzuri. Niwaombe sana Watanzania tuendelee kusupport mashindano haya ili kuhakikisha yanakwenda vizuri, maana yake analeta faida kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
E bwana Mikoi Kisugu, nitoke huko kwenye michuano ya kimataifa nirejee huku ndani ya vilabu vyetu vya ardhi ya Tanzania. Sajili zimeendelea kuwa nyingi kweli kweli kwa mnyama Simba Lunyas kuendelea kusajili. Sajili ya Jonathan Sowah, lakini pia vile vile Alassane Kante, tumeshuhudia wakina Morris Abraham, Semfukwe, lakini tukashuhudia tena chuma kingine kikitambulishwa kutokea pale Polisi. Hii Simba inayojengwa kuelekea kwa msimu wa mwaka 25 26 ni Simba ya namna gani? Lihali huku nyuma for the several 4 years ambapo mmepoteza back to back makombe ambayo mlikuwa nayo hapo nyuma.
Moja niwaambie tu wana Simba wasio na pressure. Operation yetu mwaka huu ya usajili, rejesha mataji Msimbazi.
Inaitwa
Rejesha mataji Msimbazi. Na ndio maana tunafanya usajili wa kimkakati. Tunafanya sajili kwa mambo mawili makuu. Jambo moja, kuhakikisha tunarejesha mataji mwakani Simba Sports. Lakini jambo la pili, kuona namna ambavyo Simba inakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
hiyo ni mipango mikakati.
Na ndio maana tunasajili wachezaji wenye quality kubwa. Jonathan Sowah ni steka ambaye ametumia muda mchache na dakika chache sana kwenye ligi ya NBC. Jonathan Sowah ndio steka pekee Singida Black Star walimtumia kuanzia dirisha dogo katika ligi ya NBC. Jonathan Sowah ndio mchezaji aliyecheza mechi chache katika upande wa mastweka kuliko ni stweka mwingine yoyote aliyeshiriki kwenye ligi ya NBC. Ndani ya mechi 10 alizocheza amefunga goli 13. Ndani ya mechi 10 alizocheza amefunga goli 13. Ukimwachia Jean Charles Ahoua, waliofuatia wote wanafanana na Sowah kimagoli.
Hapo unamaanisha nini hapo?
Jonathan Sowah ndiyo mfungaji wa Singida Black Star. Singida Black Star wanashiriki katika mashindano ya shirikisho barani Afrika mwakani. Striker waliyemtegemea Jonathan Sowah. Lakini leo tunaaminishwa Singida Black Star wamemtoa Sowah bure kwenda Simba.
Kabla hujaizungumzia bure.
Hapa kuna kituko cha mwaka. Hivi katika hali ya kawaida Singida hataki kufanya vizuri kwenye mashindano ya shirikisho barani Afrika. Kuna mahusiano gani ya Singida na Simba aliyekuwa mpaka wakashawishika Singida Black Star kumpeleka Sowah bure? Hii haingii akilini. Tumepiga panapouma.
Wapi hapo?
Jonathan Sowah kuja Simba Sports. Mimi naamini kuna kitu kikubwa anakuja kutuongezea Simba Sports. Na niwaambie Watanzania, Jonathan Sowah tumemsajili kwa miaka miwili, lakini hatujamsajili kutoka Singida Black Star. Sio mchezaji wao. Wao walipewa kwa mkopo Singida.
Alitoka klabu moja inaitwa Al Nassr Benghazi ya Libya. Huo ndio ukweli. Acheni propaganda waandishi hizi. Acheni kutembea na maneno ya uzushi haya. Leo inafika mahala waandishi nanyi mnaingia katika propaganda ambazo hazina msingi wote. Kwa nini? Leo inaingia akilini mfungaji bora kwenye mashindano na wewe unakwenda kwenye mashindano ya kimataifa unamtoa bure. Waambieni Watanzania ukweli, mchezaji aliyotolewa bure yupo kutoka Singida kwenda Dar es Salaam Young Africans. Na aniebisha tuweke mdahalo, ushahidi mimi ninao.
Nani huyo?
Izra na barua yake nimeipata juzi.
Lakini Young Africans tayari wameshamuongeza kandarasi ya miaka miwili Singida Black Stars.
Ametokea wapi? Ndio bure. Hapo waandishi mkiambiwa nimwangalia waandishi mliokuwa nyuma, mmeanza kufinya macho, ndio ukweli eh? Bure. Jonathan Sowah tumenunua kutoka Al Nassr Benghazi ya Libya, ambao Al Nassr Benghazi wao walimsajili kutoka Modiama. Kuna jambo lilitokea wakalazimika Al Nassr kumrudisha Modiama. Kwa nini? Kwa mkopo. Modiama nao Yanga wakafanya maongezi nani Singida Black Star wakamchukua nao kwa nini? Kwa mkopo. Sisi tukanunua kutoka Al Nassr. Swala la bure limetokea wapi?
Nikinukuu kauli ya mara ya kwanza ya Hussein Masanza, alisema ya kwamba Jonathan Sowah hauzwi bila bilioni 2.3.
Ni swali la Masanza, mimi nafikiri ndo ana uwezo wa kujibu, sio mimi. Ila niliwahi kumsihi mdogo wangu Masanza. Nilimwambia yeye ni msemaji mzuri na naamini namuona mbali sana katika nyanja ya usemaji, lakini asiingie kwenye propaganda za mpira hizi. Achane nazo.
Kuna propaganda zinaendelea.
Yes. Zipo. Leo anasema saa 2 ya usiku anaujiwa, anasema Jonathan Sowah hauzwi hata bilioni 2. Kesho saa 2 asubuhi anaujiwa na Broadcast, anasema tumempeleka Jonathan Sowah Simba bure.
Sasa tuchukue lipi na tuache lipi?
Kamuulize Masanza ndo ana majibu sahihi katika hilo.
Ila mnaona mwelekeo ni mzuri chini ya kocha Fadlu Davids kuelekea kwa msimu wa mwaka 2024 25 26, nikiwa na maana ya kwamba kila saini aliyokuwa akiitaka mwalimu alikuwa anapewa yeye, isipokuwa tu ashinde kuwafikisha wanasimba kwenye nchi yao ya ahadi.
Fadlu Davids, kocha bora wa ligi NBC. Watanzania tunajua kama kutakuwa na mabadiliko mengine, lakini ukweli utabaki ndio hivyo. Na ndio maana nikasema tunasajili kimkakati, kwa sababu mwalimu ameshiriki kwa 100% kuona namna ambavyo anatoa mapendekezo kutaka Simba yake iwe ya mwakani. 99.9.9% matakwa ya mwalimu yamekamilika. Matakwa ya mwalimu yamekamilika. Leo tunamzungumzia sana Jonathan Sowah kwa sababu ni professional player. Lakini kuna kijana wa Kitanzania waandishi hamtaki kumzungumzia. Kijana ambaye ameweka rekodi kubwa kwenye football ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni kijana ambaye takriban miaka 82 timu ya taifa ya Tanzania inakwenda Lagos, Nigeria. Aliyefunga goli anakumbukwa. Kwa nini msimkumbuke kijana miaka mitatu iliyopita anatufungia goli tunakwenda 23 24 mashindano ya AFCON Ivory Coast? Mnamjua? Waandishi.
Bush, miaka mitatu nyuma,
Leo kama mnamkumbuka 82 mnahadisia kwenye media zenu. Wai miaka mitatu iliyopita hamtaki kumkumbuka? Au kwa sababu kasajiliwa Simba hamtaki kusema?
Morris Abraham
Sijakuuliza na wala siambia usiwataje watu jina. Hili mshawaambia Watanzania kwamba kijana aliyetupeleka Ivory Coast katika mashindano ya AFCON amesajiliwa Simba, mshasema? Morris Abraham, kijana wa Kitanzania, kipaji kikubwa, akili nyingi,
kutoka Msimbazi.
kijana aliyelelewa katika misingi ya football. Leo mnakumbuka ya 82, lakini ya mwaka juzi waandishi hamyakumbuki. Tunasajili kimkakati, tunasajili kurudisha furaha Simba ili kuhakikisha mwakani mataji yanafanyaje, yanarejea. Lakini leo Simba amekosa ubingwa wa ligi ya NBC mwaka huu. Moja katika vilabu vilivyosababisha sisi tukose ubingwa, Coastal Union ya Tanga.
Mechi yetu tunacheza KMC, wanakuja kupiga comeback, wanarudisha goli mbili. Mashine ilikuwa inasaga na kukoboa, mtaki kuizungumzia, izungumzeni iko Simba. Leo msemi imekaa kimya
Inasaga
na kukoboa. Semfuko iko wapi?
Konyamana ametambulishwa.
Na ndio maana nikasema tunasajili kimkakati. Na niwaambie mashabiki wa Simba, niwaambie wanachama wa Simba, kilichobaki ni sisi kwenda kuwasapoti wachezaji wetu. Lakini inshallah kwa maandalizi ambayo tunayoyafanya, namna ambavyo sajili zilivyokwenda kusajiliwa, mwakani Simba anakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
Hii jeuri mnaipata wapi kugonga hodi mpaka Mamelodi Sundowns? Simba Sports Club. Hii jeuri mnaipata wapi?
Simba ni klabu bora, ni klabu ya tano kwa ubora katika bara la Afrika. Hakuna mchezaji yote katika bara hili la Afrika atamani kuchezea Simba Sports. Hayupo. Hata ile namba 6, nafsi yake, mwili wake, tamani yake iko Simba Sports.
Namba 6 ipi hiyo?
Umeanza. Nafsi yake, tamani yake iko Simba Sports. Lakini mkataba bado unamzuia, ni mchezaji halali wa timu yake. Kwa hiyo kwenda kuchukua mchezaji Mamelodi Sundowns, wachezaji wenyewe kwanza matamanio yao wanaona namna ambavyo wanakwenda kuchezea klabu bora kwenye bara la Afrika. Na ukitaka kujua ubora wa Simba, nenda Madagascar, nenda Ivory Coast, nenda Namibia. Timu pekee inayojulikana katika Jamhuri ya Muungano ni Simba, kwa sababu ubingwa wa NBC una mipaka. Ubora wa kuwa watano katika bara la Afrika hauna mipaka, unajulikana kwenye bara zima la Afrika. Leo bingwa wa NBC Zanzibar hajulikani. Nani anabisha mimi nimpe ofa aje hapa aseme?
Bingwa?
Bingwa wa Tanzania bara Zanzibar hajulikani. Bingwa wa Tanzania bara mwisho Chumbe. Zanzibar wana bingwa wao. Kenya wana bingwa wao. Burundi wana bingwa wao. Swali tu uliza, Zanzibar klabu yao ya tano kwa ubora katika bara la Afrika ipi?
Utawapata?
Nenda Kenya, kawaulize polisi, kawaulize Tusker, waambie tutajieni klabu ya tano kwa ubora kwenye bara la Afrika.
Utakuta?
Watakwambia Simba Sports. Sisi ni klabu bora, kila mchezaji ana matamanio, kuna namna ambavyo anakuja kuitumikia Simba Sports.
Bwana Mikoi Kisugu, zipo taarifa ambazo zilizonipenyea mimi tangu hapo jana usiku zinahusiana na kwamba Elie Mpanzu bado hawajawasili kwenye viunga vya Misri ambavyo Simba Sports Club wameenda kuweka kambi huko Ismailia. Huku zinaelezwa na kusema ya kwamba simu zinapigwa hazipokelewi. Location ya vijana inaonesha kijana yuko Kongo, location ya wakala wake inaonesha yuko Jangwani. Kuna nini hapa?
Moja katika jambo ambalo linasikitisha sana waandishi wa habari wa Tanzania hususan wa michezo, na leo mnanifikirisha nimkumbuka almarhum Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Benjamin William Mkapa aliwahi kuzungumzia wanahabari jinsi ambavyo walivyo. Leo hii hakuna mwanahabari yoyote anayejua habari za Mpanzu. Ni kweli habari za Mpanzu nikazijue mimi Kisugu Mikoi, nyinyi vyombo vya habari havijui. Niwathibitishie wana Simba, kidole na kinyanyua kwa Mwenyezi Mungu, Waislamu wanakwenda kuswali. Elie Mpanzu yuko Misri, yupo Misri, na Elie Mpanzu anafanya mazoezi na Simba. Lakini kwa sababu waandishi mmeacha taaluma yenu, mmeingia kwenye udaku, mmeingia kwenye propaganda, mnashindwa kujua kufanya kazi yenu kwa uweledi. Mpanzu siye jiwe, Mpanzu ni mtu. Na kama kuna mwanadamu anabisha Mpanzu hayupo, aje nimpe evidence, nimpe ushahidi ya kwamba picha wewe uko Tanzania, Mpanzu yuko Misri, utapataje? Weka simu yako bando, ingia kwenye app ya Simba. Yupo Mpanzu na amefanya mazoezi na Simba leo ya asubuhi. Acheni propaganda, acheni unafiki baadhi yenu waandishi. Na ndio maana leo hii Kuna baadhi ya waandishi walikuwa wanakaa kwenye broadcast, hata ithibati hana. Umekuwaje mwandishi ithibati una? Ndo haya sasa mnatengeneza propaganda kwenye media hizi. Ni waondoe hofu mashabiki wa Simba. Elie Mpanzu Kibisawala yupo Misri, yuko Al Masry anafanya mazoezi na Simba Sports.
Meneja yake simu hapokei.
Sasa kuto kupokea simu ya manager nijibu mimi? Mwandishi kweli? Unaniuliza mimi simu ya manager Mpanzu apokei? Nikusaidie nini?
Labda kaamua kujipokea.
Au nimwambie bwana pokea simu ya mwandishi? Kazi ya uandishi ni kuchimba. Acheni kutafuta habari zikiwepesi. Huwa napenda kulitumia neno moja, sipendi sana kulizungumza, lakini nalisema kwa sababu mnanishawishi niseme. Mungu kabla hajaiumba dunia kwanza alianza kutengeneza maneno yake. Moja katika maneno katika Injili alisema, ole wenu waandishi wa habari na Mafarisayo.
Aliwaonya.
Mungu katumia neno ole, onyo hili. Kwa nini Mungu alitoa ole?